Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori za bongo hazipoi wala haziboi, hasa kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Kiukweli mambo yamekuwa ni mengi na muda hautoshi. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna ujumbe hapa ambako Kajala kaweza kukaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na mimi nikaona wacha nikupitishie kidogo mwana Together uweze kujua bwana upande wa pili wanasema nini, kwa sababu Harmonize ndo ameonekana kuzungumza sana, lakini Kajala yeye hajapata muda kufanya maybe interview au kujibu chochote kupitia akaunti yake ya Instagram, bali kuna tujumbe fulani hivi ambacho anakuwa anatuposti, basi tunaona wacha tuwasogezee wana Together, huenda kwa namna moja au nyingine ikawa ni jibu kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu huyu mdada bwana, sasa hivi takriban wiki inaelekea ya pili yupo kimya tu, yani yupo na mambo yake tu, anaposti huko gym, anaposti tu ujumbe, anaposti picha zake za kawaida, yani hivyo hataki kuzungumza lolote. Lakini watu wanaenda mbali zaidi, wanasema inaonekana kama Kajala na yeye pia anapenda hii hali, kwa sababu kama angekuwa hapendi basi angekuwa tayari ameshachukua hatua yoyote kwamba atafanya nini na nini, unajua zile. Lakini asivyo yupo kimya, manake inavyoonekana ni kwamba anapenda pia hii kitu, kwa sababu anaamini kwamba Kajala ni mtu fulani hivi wa action. Na tunakumbuka kipindi kile ambapo kuna msanii mmoja alimtumia Paula kwenye cover yake, tuliona action ya Kajala weza kutoa masaa 24 yule msanii aweze kumtoa Paula pale kwenye cover ya wimbo wake. Kwa hiyo ni mtu fulani hivyo wa action. Sasa kuona kwamba ametulia kwa Harmonize, basi watu wanajua huenda kuna kitu kingine ambacho pia huyu mdada anafaidika, au ni mchongo ambao wanaofahamu wote wawili. Sasa Kajala kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe hapa ambao uliweza kuandikwa na huyu anajiita Waziri RSM Kingo. Yeye aliandika kule Twitter na kusema kwamba nimejifunza jambo kubwa kwenye maisha. Manake sasa hapa tunachukulia ni kama vile Kajala ndo anazungumza. Kajala anasema kwamba nimejifunza jambo kubwa kwenye maisha. Ukidhalilishwa usighadhabike. Ukitengenezewa fitina usichukie. Ukiwekewa ukuta usivunje kupita. Ukitengenezewa majungu umia, lakini jikaze. Mungu ana namna zake za kukufariji na ana namna zake za kuadhibu waumizaji. Anasema subira ni silaha kubwa sana kwenye maisha. Manake hapa sasa unaweza kuona kabisa kwamba hili jamani ni moja kwa moja jibu kwa Harmonize. Anasema nimejifunza jambo kubwa kwenye maisha, ukidhalilishwa usighadhabike. Manake tunaona jinsi ambavyo watu wanadai kwamba Harmonize ni kama vile anamdhalilisha Kajala kwa sababu anakumbushia mambo ya nyuma ambayo yalikuwa watu walikuwa tayari wameshasahau, kama vile la Paula pamoja na Washa Taa, yani Paula na Harmonize, mambo ya Washa Taa watu walikuwa wameshasahau, lakini sasa hivi watu wameshakumbuka na umeona kama Kajala ni mtu fulani hivi wa hovyo hovyo. Watu wameshakumbuka zile picha ambazo Kajala alikuja kukanusha na kusema sio zake. Watu wameshakumbuka mambo ya polisi. Yani hivyo kwa mambo mengi mengi kweli ambayo yamerudishwa tena nyuma. Kwa ni kama vile Kajala anadhalilishwa. Sasa Kajala anasema ukizalilishwa usighadhabike, kwa sababu pia inawezekana Kajala akawa na mpenzi wake amesha move on na maisha yake, kama tu ambavyo ilikuwa kwa Harmonize kwamba yeye baada ya kuachana na Kajala basi ali move on akamfuata Brianna. Kwa hiyo inawezekana pia huyu ana mpenzi wake. Kwa hiyo kitu ambacho anakuwa anakifanya Harmonize ni kama vile anamzalilisha. So anasema ukizalilishwa usighadhabike. Na anasema kwamba ukitengenezewa fitina usichukie, ukiwekewa ukuta usivunje kupita, ukitengenezewa majungu mia lakini jikaze. Na anasema Mungu ana namna zake za kukufariji na kuna namna zake za kuadhibu hao wanaokuumiza. Anasema subira ni silaha kubwa sana. Huyo ni Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti huo ujumbe na watu wanasema kwamba inawezekana likawa ni jibu kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa yale ambayo amemfanyia au kwa yale ambayo Harmonize bado anaendelea kuyafanya. Unaona, kiukweli Harmonize hii wiki amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kwa jumbe zake tofauti tofauti ambazo anakuwa anaziposti za kumtaka Kajala aweze kurejea tena katika maisha yake. Unaona, posti sana na posti sana, na mimi nakuwa najitahidi kukuletea na nini na vitu kama vile, lakini Kajala ndo hivyo anajibu kwa mafumbo kama hivyo.
Sasa kwamba haya mama, tumesikia, mwambie Harmonize amwangalie Ibra, maana ni kama kuku aliyetotoa anazurura, ni kama kuku aliyetotoa anazurura, watoto wake wanaliwa tu na mwewe pamoja na kunguru. Hatazami kabisa vifaranga vyake. Konde Gang yupo bize kukusaka wewe jogoo. Unaona kwamba Harmonize hatoi support kwa vijana wake, kwamba vijana wanatoa ngoma lakini Harmonize ye yuko bize kumsaka Kajala Masanja. Lakini hizo ni hisia zake, na anasema kwamba yeye haoni maajabu mtu yoyote kumdefine katika mwonekano fulani ambao sio, haoni kitu ajabu, kwa sababu anasema yeye ni binadamu kama binadamu wengine, ana moyo kama walivyo binadamu wengine, ana hisia kama walivyo binadamu wengine, anapenda eh? Na anasema kwamba yeye Harmonize ndo wa hivyo eh? Akipenda anaonesha, akichukia anaonesha, akitaka mtu anaonesha. Yani ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye anasema maisha yake yote aishazoea yeye kuanika kwa watu. Kwa maana yake anasema hata kama uje na ushauri gani, yeye anaona tu ni kama vile unapoteza muda, kwa sababu anampenda sana Kajala Masanja. Anampenda sana Kajala Masanja, hasikii wala haoni, na anasema yupo tayari kuingia katika vita na mtu yoyote, hata kama awe ndugu yake, rafiki yake, nani yake, yuko tayari kuingia naye katika vita kwa sababu tu ya kumuongelea Kajala katika negative way. Kwa maana yake kama wewe unajipenda na unahisi ni ndugu yake Harmonize, basi support kwenye kila kitu ambacho unakifanya cha kumlilia Kajala aweze kurejea. Kisha pinga tu, Harmonize anasema hataona ajabu kukukanseli katika maisha yake. Hatari kweli. Umgia saa kwamba wow, naona huyu demu ana msimamo kabisa yani. Asante sana Kajala kwa hilo, nimekunyosha mikono, wewe ni wa moto. So watu wanamsifia Kajala Masanja, wanaona ni kama vile mtu fulani hivi ambaye ana msimamo kweli kweli katika maamuzi yake, mtu fulani hivi ambaye hayumbishwi na maneno, hayumbishwi na mtu, unajua zile, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine hapo labda tayari angekuwa ameshadanganyika kwamba yes, inawezekana anapendwa kweli, lakini Kajala Masanja wala hana hata habari nao. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.